Kwambie, it was one of my best event ever, kwa sababu nilifanya na nguvu yote, alafu niliweka madini yangu yote nikiwa ndo naingia. Umeona eh?
Sema sitaki nipoteze nafasi.
Lilikuwa bonge moja la show bro, asikwambie mtu, bonge moja la show. Alafu DJ hatuna chemistry hivyo, lakini yani nilikuwa na mpanga na nachokitaka kwa hiyo aingie hivyo, unajua eh? Ilikuwa bonge moja la show bro, ilikuwa bonge moja la show. So kwa hiyo hapo unaweza ukaona sasa tayari kuna audience pale, washikaji, kuna mabiharusi watarajiwa, unajua ofisini. Kwa hiyo of course soko lilianzia pale pale, soko lilianzia pale pale.
Okay, anyway, turudi hapa. Ni watu gani sasa walikushawishi kwa namna moja au nyingine? Yaani kuna achilia mbali ile kwenda kwenye kuvamia vamia. Yaani kuna yule mtu ambaye ulikuwa ukimtazama yani da, una wish kama mimi leo ninavyotazama mtu fulani labda natamani kuwa kama hivyo. Mtu gani alikuinspire zaidi? Yaani nataka nifahamu ama Watanzania wanataka kufahamu mentors, kwa labda nikitumia lugha hii inaweza nikaeleweka vizuri. Mentors ambao walikufanya wewe ukawepo hapa ulipo sasa hivi kama Gara B. Gara B.
Gotta be. Alafu bahati nzuri hao wote ambao walikuwa wanani-inspire back then sasa hivi ni marafiki zangu wa karibu sana. Umeona eh? Mungu ni mwema kweli kweli. Ni marafiki zangu wa karibu sana. Tena sasa hivi hata hivyo mimi nimejaa na recommend hivyo. Mtu wa kwanza alikuwa ni Dr. Chen. Dr. Chen muone hivi jamaa wa kitambo sana ise. Ah, mimi namuitaga Mr. Forever Young. Jamaa wa siku nyingi sana. Na kipindi hicho of course Dr. Chen unavyomuona bado yuko juu, ndio yuko moto tokea kipindi hicho unajua. Unajua eh? So ni watu ambao mimi na respect sana. Wanafanya kazi nzuri sana na wanabadilika kulingana na mazingira. Yes. Dr. Chen pia ni mmoja kati ya watu ambao licha hivyo nilishai kumtafuta Dr. Chen nikakutana naye somewhere mitaa ya Ilala Lamada. Yes. Yes, yeah. Tena no,
Wakati huo yani ndo unaanza harakati hapo.
ndo naanza harakati. Nilimkuta, of course nilikutana naye tukapaa huyu Dr. Chen. Kwa hiyo nikaenda nikamsalimia, bro, mimi napenda kufanya hivi hichi kitu na nini na nini. Dr. Chen akanipa miongozo, yani alinipokea vizuri sana kwa kweli. Akanipa ABC, umeona eh? Na kwamba zile confidence na nini, umeona eh? Of course alinipa moyo, umeona kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Kama kweli unajisikia kwamba unacho, then go for it. Kwa hiyo Dr. Chen ni mtu ambaye aliniinspire kwanza sana. Na mtu mwingine alikuwa huyu, nafikiri watu ambao kwa shule watakuwa wanamjua. Yeye hayupo sana kwenye social networks, of course ni MC siku nyingi na yupo mpaka sasa hivi, anaitwa MC Uncle Eli. MC Uncle Eli. Huyu ni MC siku nyingi sana. Na huyu nilimuona for the first time kwenye zile CD.
Yeye mwenyewe anajua.
Yeye mwenyewe anajua, nishamwambia. Zile CD, katika CD ambayo nilikuwa napenda sana kuirudia, kuna CD kama tatu za mtu tatu. Ya kwa yeye Uncle Eli nilikuwa napenda sana. Nilikuwa napenda kikubwa the way anavyo dress up. Alikuwa anavaa vizuri sana MC Uncle Eli. Alafu nilikuwa napenda sana the way anavyo flow na maneno. Napenda sana ile the way anavyo articulate kila neno. Unajua kuna ile art of speaking eh? MC Uncle Eli nafikiri anayo ile ya asili. Unajua eh? Kwa hiyo the way anavyotamka maneno nilikuwa napenda sana. Napenda sana. The way anavyo associate na audience nilikuwa napenda sana MC Uncle Eli. Kwa hiyo MC Uncle Eli ni wa pili. Wa tatu anaitwa huyu ni maarufu kama Mjoli wa Bwana. Anaitwa MC Matemba. Watu wengi wanafikiri labda kwa MC labda huyu ana sauti kubwa nini nini. Huyu jamaa ana sauti chake kidogo tu. Akiongea hapa, hata ongea kwenye simu. Hey, Gara B. Mambo vipi? Ujambo? Yaani ana sauti yake kawaida sana. Lakini the way anavyoongea, akiwa anaongea ni kama mtu ambaye anakuplease umsikilize. Kwa hiyo anatengeneza attention yako. Unajua eh? Kwa hiyo anavyokuambia, of course unajikuta unakifanya, lakini unakuwa entertained at the same time. Ana uchaguzi mzuri sana wa maneno. Huyu MC Matemba. Chaga huyu. MC Matemba aka Mjoli wa Bwana. Napenda sana the way anavyochagua maneno. Yule Uncle ni the way anavyotamka maneno. Matemba ana uchaguzi wa maneno tena kwa haraka. Yaani kuna neno ambalo anaweza akalitamka hapo kwenye tukio fulani, ukashangaa hili amelitoa wapi, na amelifikiria wapi. Unajua eh? Lakini ni neno ambalo lina make sense. Sawa eh? Kwa wakati huo. Wanne anaitwa MC Kabirigi.
Huyu kwa haya Wahaya watakuwa wanamjua sana MC Kabirigi au MCK, ni mwalimu mwenzangu by the way. Alafu huyu pia alikuwa ni mwalimu wangu wa somo la hisabati.
Sawa sawa.
Alikuwa ni mwalimu wangu wa somo la hisabati, alafu alikuwa jirani yangu huko ambako tulikuwa tunaishi kipindi hicho. Umeona eh? Kwa hiyo alikuwa ni family friend. Umeona? Ni mtu ambaye alikuwa busy sana. Kwa mimi kipindi ambacho nilikuwa najaribu kumkaribia, yeye yuko busy. Umeona eh? Yaani si unajua ile cause ni mwalimu afu ana booking nyingi, yani ana mtu busy busy. Kwa mimi sikumlaumu, umeona eh? Though nafikiri ningekuwa naye karibu labda ningekopo siku nyingi nishatoka labda kwenye game. Lakini ni mtu ambaye alikuwa busy sana, lakini mimi nilikuwa nampenda sana kwa sababu of course ni mzuri. Shughuli za kiaya zozote sasa sisi of course mimi ni mwaya. Umeona? Kwa hiyo nilipokuambia mama alikuwa anaenda kwenye mashughuli, kwa hiyo MC mkubwa alikuwa ni huyu Kabirigi. Umeona eh? Yuko vizuri sana na ana punch, unaita ile punch. Akiongea ana punch fresh kabisa. Ana swag, umeona eh? Especially kwenye zile za waya na nini na nini. Kwa hiyo nilikuwa napenda sana. Huyo ni wangapi? Huyo wanne. Watano na wa mwisho anaitwa MC Luvanda. Anaitwa MC Luvanda. Wengi wanamjua. Yes. Anafanya MC siku hizi pia ni motivational speaker mkubwa tu. Motivational speaker mkubwa tu. Na Luvanda nilianza kumfahamu kupitia Facebook kipindi hicho tumeingia Facebook. Unajua Facebook unatafuta wale marafiki ambao kidogo mna share interest. Kwa hiyo nilimkutana Luvanda Facebook akiwa ni MC, namuona okay. Nikiangalia anafanya sana his corporate kind of event. Unajua eh? Ni mtu fulani hivi. Mtu fulani ambaye yani amejipanga vizuri. Umeona the way akiapia tu unaona kabisa yes, this is the man. Umeona eh? Yes, tofauti na mimi unaweza kuona nimeshine lakini mara nyingi ni ukumbini. Yaani ile kutupia nini ile mataitai, mimi sio mpenzi sana, sio mpenzi sana. Ila ni ukumbini. Mimi ukinikuta kama hivi unavyoona na jeans, t-shirt, umeona eh? Hivi ni ukumbi. Lakini Luvanda yeye full time ukimkuta amevaa tai fresh. Umeona? Kwa hiyo ni mtu fulani ambaye yuko very smart, ni msomi, nilipenda historia yake, aliacha kazi bank, aka invest kwenye UMC, umeona? Kwa hiyo na anafanya vizuri, nikaona kumbe vitu vinawezekana bwana. Hey, na ukiangalia kweli namuona kipengine naangalia yuko na anakutana na viongozi, unajua kuna shughuli, anapiga nao picha, anahost shughuli kubwa tu za viongozi. I'm like, huh? Kumbe this can take you even there. You see? Kwa hiyo alikuwa anani-inspire sana, anani-inspire sana MC Luvanda. To mention the few, hao ndio ambao mimi wamenipa chachu ya kuingia kwenye game. Na leo hii ni MC Gara B.
Okay. Okay, turudi kuja kuzungumzia sasa uhalisia wa hiki ambacho unakifanya sasa hizi. UMC umekupa manufaa gani ama mafanikio gani?
Yaani mimi sema tu sina zile nani ya kuchora tattoo. Nilikuwa namtania mke wangu siku moja kama nitakuja kuchora tattoo mimi, tattoo ambayo nitaichora itakapo ni hii hapa. MIC naiheshimu sana. Naheshimu sana MIC kwa sababu UMC umenipa mafanikio makubwa sana. Ukiacha mali sawa ambavyo tunavimiliki vile vitatu, na network kubwa sana. Na network kubwa sana. Mimi leo na issue sijui nini, najua nimpigie nani, umeona, anisaidie. Umeona, na network kubwa ya watu wa aina tofauti. Watu wa aina tofauti. Nafikiri hayo ni mafanikio makubwa sana. UMC umenikutanisha na watu ambao mimi sikudhani kama naweza nikakutana nao. Kuna siku nilipost Instagram, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari na Nishati, Waziri wa Habari na Michezo, sorry, huyu Naibu Waziri Juliana Shonza aliniona somewhere akapaki gari, akamwambia dereva wake apaki gari anifate kwa sababu kaniona aje nisalimie. Umeona?
Ile mkote kwenye gari. Kuna clip fulani mkote kwenye gari.
No, mimi niko yes of course. Yani alikuwa amesimama kwenye gari yake tukachukua clip. Yani ile alikuwa amemwambia dereva wake asimame, kamuona Gara B yule pale. Sio Gara B yule. Kwa hiyo kasimama, dereva akanifuata, bwana anaitwa mheshimiwa, mimi nikashtuka, mheshimiwa, nipo tu kuna mishe zangu. Umeona? Nikaenda pale namkuta Mheshimiwa Juliana Shonza. Ha? Akaniambia mimi ni fan wako bwana. You see? So tukabadilishana namba, kwa hiyo unaweza yani you can imagine, eh? Umeona? Eh? Kwa hiyo UMC umenipa network kubwa sana sana, ambapo mimi nahisi ni mafanikio makubwa sana. Mbali na hapo, Kuna hiyo fan base, sawa eh? Fan base ambayo ninayo na fan base kubwa, nashukuru Mungu, watu wanapenda kazi zangu ambao kila siku wananishawishi nifanye vitu katika upekee, kuongeza ubunifu kwenye kazi. Na kitu kingine kikubwa ni kama hivi, unaona tuna ofisi, unalipia kodi, umeona. Ukiwa na nyumba mjini pia ni kitu cha kumshukuru Mungu. Kwa kama nimepata namiliki nyumba, umeona mbili tatu kwa sababu ya hii mic, ni kitu cha kumshukuru Mungu. Watoto wanaenda shule vizuri, wanasoma shule nzuri, you see. Umeona familia yangu iko vizuri, naendesha maisha yangu kupitia huu, umeona. Na hivyo nakuta kwamba hivyo sema tu ndo hatuwezi kugawanyika. Kwa mimi MC nagawanyika, nafanya shughuli moja, yaani kwa siku moja nafanya shughuli hata tano. Nafikiri ningekuwa mbali sana, lakini tunaridhika tu kwa hata nafasi ambayo tumeipata, unapata shughuli moja. Kwa hiyo yani namshukuru Mungu kwa kweli. Mafanikio ni mengi sana kupitia kazi ya MC.
Kutoka kwenye mishemishe ukaingia kwenye walimu, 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 umeenda MC sasa hivi. Mbali na hayo mafanikio, mbali na MC, kuna shughuli nyingine, biashara, kitu gani unafanya?
Mimi ni mwekezaji kwa sababu kisha kuwa naamini sana kwenye kesho. Sawa eh? Wapo of course, japo unaweza uka maintain ukakaa, lakini nafikiri kuna watu wanakuja, hata mwenyewe ni MC pia. Nyinyi kama nyinyi mnakuja baadaye mnakuja ku take over soko. Umeona eh? Of course na sisi tumeingia, kuna watu ambao tuliwakuta, umeona, tumekuja kidogo na sisi tumechukua kinafasi pale. You see? Nafikiri kuwekeza kwenye vitu mbalimbali ni muhimu sana. Kwa mimi nilitambua hilo na nimeinvest sehemu mbalimbali ambako nafikiri siwezi kuzitamka hapa kwenye screen.
Hata viwili.
Nafikiri sio wakati wake huu.
Shamba.
Nafikiri sio, lakini na kwa sababu hiyo tu kwamba najua kuna kesho, na kwa hiyo nimeinvest sehemu mbalimbali kwa ajili hata kama sifanyi MC basi kuna kitu ambacho kinaingia. Kama kesho labda nimevunjika mguu, watu wasije kukuita MC Kiguru, unaweza kukaa tu, umeona, lakini kuna ile turn up ipo ya ambayo ni uhakika zaidi.
Okay, nahisi tumeshapata vitu vingi kutoka kwako. Labda kitu si niseme ni cha mwisho kwa siku hii ya leo, maana najua bado tutapata tena platform nzuri ya kuzungumza zaidi. Tuyazungumzie mahusiano. Nora ulimpata badala ya kuingia kwenye shughuli ya MC ama kabla? Unaweza kutupa historia hapo kidogo? Mkewe yani. Mke wake.
Mama Jojo.
Na.
I say hizi ndo interview za kwanza, sijui say, naongea masuala ya mahusiano, mimi naonaga tu kwa master star huko. Sasa habari ya mahusiano tena. This is very personal. Anyway, mke wangu nampenda sana, sio nishasema. Lakini ndo ukweli. Mke wangu mimi of course nilikutana naye nikiwa tayari MC, lakini MC ambaye yule anachipukia zile shughuli zangu za mwanzo mwanzo zile. Unaona eh? Unapata kazi leo, nyingine baada ya miezi miwili fresh. Umeona, yani fresh yani. Nikutana naye na of course nilikutana naye ukumbini, ni binti mrembo, unajua.
Umeshaanza kwenye shughuli na maana ndio umekutana naye. Yaani uko kwenye shughuli ya MC tayari ushaanza hizi mishemishe. Kwa hiyo ulikutana naye alikuwa kama maid au nani?
Mbona kama mbona kama uko full pack.
Anataka kufahamu. Inawezekana ukani inspire yani na mimi inawezekana kwangu akawa yupo.
Wewe utampata kwenye mahojiano. Of course alikuwa ni nani? Alikuwa ni bridesmaid ni harusi ambayo nilikuwa na host. Alikuwa kama wale wadada ambao wanasindikiza msafara wa harusi. Yeah, lakini haimaanishi kwamba nawaangalia mpaka leo. Mimi nilimuona tu moyo wangu ukapiga pa, gada pa, gada what? Ukapiga gada pa. Yeah, nilimuona na of course kabla hata shughuli haijaanza nishamuona tu kwamba okay. Shughuli ikaenda ikaisha, wala sikumsemesha, sikufanyaje, lakini Mungu tunajua Mungu ni mengi. Ikatokea shughuli ambazo, kwa sababu nilikuwa ni mtu wa shughuli shughuli, sawa, fanya shughuli, kesho utaenda kwenye shughuli, kuna MC unaenda tu, umeona, kusikiliza labda anafanya nini MC, umeona eh? Unamkuta, umeona eh? Katokea leo kuna shughuli umefanya, sasa nikuchekesha, si kwamba nimemuona kwenye harusi, nilimsalimia tu, nakumbuka mambo dada tena, nakumbuka tunafunga funga vitu sisi, alikuwa amebaki anamsubiri kaka yake amchukue.
Umeona eh? Dada naweza kukupa lift. Hata kujibu, alitikia salamu ya kwanza, tutaka kujibu. Kaachana naye. Kaondoka zangu. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo sasa, tukaja tukakutana kwenye shughuli nyingine ambayo mimi nilikuwa tu sio MC, nikamwona alikuwa yuko na mama yake, nikamsalimia na nikumbuka, akanikumbuka. Umeona eh? Nakumbuka akaniambia alikuwa bado mwanafunzi anasoma University of Dar es Salaam back then. Na mimi ndio hivyo niko tayari mtaani, ni mwalimu, unaona, na ni MC ambaye anatafuta tobo. Unaona? Kwa hiyo ikapita hapo. Ikaja shughuli nyingine ambayo mimi nilikuwa naifanya sasa. Alikuja akiwa na akiwepo baba, mama na yeye. Umeona eh? Kwa zikatokea hizo coincidentally. Kutana kuna shughuli. Hapo kwa hiyo hata tukaomba namba, tukakutana tena nikaomba na namba eh. Kwa basi the rest imebaki historia. Leo ni mke wangu na mama watoto wangu wawili.
Anyway, una mashabiki wengi sana. Neno la mwisho kwa mashabiki zako nawaambia kitu gani? Kitu gani wategemee, vitu gani watarajie kutoka kwa MC Gara B? Garaba?
MC Gara B. Gotta what? You already know what it is. Kikubwa ambacho nataka niwaambie mashabiki zangu, kwanza nawashukuru sana, nawashukuru sana kwa sababu naonaga comment Instagram, comment YouTube, you guys mnapenda sana kile ambacho nakifanya, lakini napokea simu nyingi sana. Bahati mbaya nzuri simu napokea mimi mwenyewe, umeona eh? Kwa hiyo sometimes kama customer care, nishafanya kazi customer care, kwa sometimes kama nimerudi kwenye maisha fulani hivi, napokea simu nyingi sana, message sometimes nashindwa kuzisoma zote, umeona eh? Lakini hiyo kutoka yote kwa sababu nataka niwe karibu na nyinyi wateja wangu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Poleni kwa wale ambao mnapiga simu, sababu wengi sasa hivi wanapiga simu wanakuta nimejaa, afu wanaondoka wakiwa so disappointed, na nawapenda sana. Kikubwa ambacho nataka kuambia ni kwamba naomba muendelee kusupport industry ya UMC. Binafsi nimedhamiria kuibadilisha katika ile dhana ya watu ambao wanafikiria, na nafikiri nafanikiwa kuna hilo. Mimi ilifika siku moja naangalia YouTube channel yangu, video zangu zina trend mpaka number 1 mzazi, number 1 trending, number 2 Aba Diamond anatoa nyimbo basi anakuja anajitoa pale kwa dada. So umeona, sio mziki, sio udaku, umeona ni kazi tu, kazi zetu. So hiyo naona ni mapinduzi tunafanya kwenye industry, umeona, na shughuli zangu mimi zina base sana kwenye ubunifu. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba tuna madini mengi kichwani hapa, bado tunajifunza, tunaangalia sehemu nyingine tuvilete, tufanye kwenye shughuli zenu, na lengo kubwa ni kufanya upekee kwenye shughuli ya mtu. MC wengi niwaambie tu pia, wengi wanafanya kazi kwa mazoea. Sawa eh? Wanafanya kazi kwa mazoea. Sawa, hapa sio ofisini kwangu. Mimi hapa ndio sema hapa nakutana na mteja. Mimi kabla ya shughuli mteja labda nikutana naye, tuna customize ile event yake. Ni vyema kukutana na mteja, mpange. Sawa. Wanaziona vyote vile ambavyo wanaviona ni vitu ambavyo tumevipanga vizuri tu, tumevitengeneza vizuri, hatujakurupuka. Sawa eh? Lakini hiyo ni manake nini? Kwamba huyo mtu atakaa ataikumbuka hiyo siku siku zote. Kwamba kwenye siku yangu mimi sikula tu keki, sikufanya tu cheers, lakini kuna kitu ambacho kina exceptional kilifanyika, na si mwingine ni MC Gara B alisababisha. Kwa hiyo ma MC wengine wote pia mimi nawashauri hivyo, wajaribu kuwa wabunifu. Sawa, jaribu kuwa wabunifu. Kwa mimi nawahakikishia tuna madini mengi sana na we got a bunch of madini. We got a what? Kwa hiyo karibuni sana kwa ajili ya huduma zetu, na tunategemea ku expand more, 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 more and more. Lakini pia kuna ma MC ambao ni chipukizi, napokea simu nyingi sana. Ukienda kwenye Instagram yangu mimi kuna DM nyingi sana, umeona za ma MC ambao ni chipukizi, message zinakuja nyingi. Mimi niwaambie tu historia yangu hii kuna moja ama nyingine itakuwa imewapa mwanga, umeona eh? Na sio kila mmoja ambaye anaweza kukutana naye. Nafikiri kupitia platform kama hizi wengi wanapenda wataenda kujifunza, sawa, na kujua jinsi gani basi wanaweza kupenetrate. Mimi naamini kama kuna kitu wewe unakipenda na unakihitaji kweli, sio kwa kufuata mkumbo, basi hakika utafika tu pale ukimtanguliza Mungu, ukaongeza juhudi na maarifa kwenye kile kitu ambacho unakihitaji. Hiyo ni message kwenda kwa MC Chipukizi, kuna message kwenda kwa mashabiki zangu nimewambia hapo. Wote kwa ujumla mimi nawapenda sana. Naitwa MC Gara B. Gara what?
Sawa. Umetoka kumsikia ama kumtazama MC Garo B kutokea hapa hapa Dar es Salaam, Tanzania. Kubwa zaidi ni kwamba kama alivyozidi kusema, vitu alivyovizungumza vikujenge, basi wewe ambaye unatamani kuwa kama yeye, ambaye inawezekana kimsingi ndo mentor wako. So kwa namna moja ama nyingine tunamaliza interview yetu kwa namna hiyo. Bro, bwana, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana sasa, nashukuru sana.
Au kuna neno jingine unataka kuniambia labda?
Bwana, pigeni kazi, pigeni kazi kwa sababu sasa hivi si unajua. Sasa hivi watu wanalalamika kuna hela, lakini hela zipo, sema ziko mifukoni mwa watu. Ni jinsi gani basi unatoa hela mifukoni mwa watu. Sio kuiba,
Unazichomoaje?
Unazichomoaje? Kwa maana hiyo vijana wanataka kaa wafikirie, umeona eh? Kuna vitu vingi vya kufanya bro.
No.
Vitu vingi sana vya kufanya. Watu watoe hela waweke. Sawa, watu watoe hela waweke. Kwa hiyo vijana wachakalike, utoe hela za watu mifukoni. Watu wana hela. Mimi nakwambia watu wana hela ujue. Oho.
Umemsikia watu wana?
Yeah. Watu wana hela. Watu wana hela. Unazitoaje hela mifukoni mwa watu? Mtu aweke pale. Umeona? Kwa hiyo ndio wewe chakalika, fungua akili yako.
Basi sawa. Umetoka kumtazama hapa tena, nakwambia watu wana hela, hela ziko mifukoni kwa watu. Hatutaki kwenda kuziiba, ila ni kwenda kuzinyakua. Tunazinyakuaje? Kufanya tu vitu vikubwa. Tangulize Mungu, mweke Mungu sawa, alafu mwenyewe jipange. Utafika sehemu ambayo kimsingi kesho na kesho kutwa interview ambayo umeitazama kutokea Masanja Television itakuwa ndo chachu ya wewe kuweza kufika, kwa sababu Gara B mwenyewe kasema hapa. Ikakuguse basi wewe kijana ambaye unatamani kuwa kama yeye, wewe nani unatamani kuwa kama yeye hivyo. Na sio hayo, hata kwenye mambo mengine, kwa sababu tumezungumzia kwenye masuala ya historia, namna gani ukipenda kitu sio tu kwenye UMC, basi unawezekana unapenda hata kufundisha pia, ile passion, yani ile moyo wa kuweza kufika sehemu, kufikisha sehemu.
Yeah, ile passion, ile passion. Alafu nikwambie kitu kingine. Kwa mfano sasa hivi kuna mtu mwingine anataka kuwa MC kwa sababu anamuona Gara B, anajua Gara B ana uhakika labda anaingiza shilingi 2-3. Umeona? Kwa hiyo naye anafuata mkumbo.
Sawa.
Lakini huyu mtu akijitafakari deep down ana kitu ambacho ana tofauti kabisa na ambacho anaweza kuifanya kwa ukubwa wake sana sana sana.
Ana kitu tofauti na hivyo.
Umeona? Lakini anafuata tu mkumbo. Sasa mtu akajitafakari yeye ana uwezo wa kitu gani? Umeona? Alafu then I explore zaidi, achimbue kule kwenye kitu ambacho anakifanya yeye, baadaye akiibuka akifanya kwa ukubwa wake, alafu ndo mtoko wake huo unakuwa.
Sawa. Nilikuwa na MC Garo B Gero what?
What? B kubwa.
Sawa. Mimi naitwa Morris Mungondo kutoka Masanja Television. Endelea kusubscribe, lakini pia usiache kufuatilia Instagram account yetu kama Masanja TV, lakini pia YouTube account yetu Masanja TV, bila kusahau na Facebook Masanja TV hivyo hivyo. Kwa hiyo fuatilia Instagram zetu zote, Facebook account zetu zote za social network, ili uweze kuwa kwanza kupata updates mbalimbali. Morris Mwangonda ndio jina langu, Colly Thamoni ndio alihusika kunifanya mimi na Gara B kuweza kung'aa hapa na kuweza kupa madini ambayo kimsingi yatakwenda kukujenga na kukufanya uweze kuwa mtu mpya. Yaani yamekujenga. Jitafakari kama Gara B alivyosema. Kaa tafakari wewe ni nani, unataka kufanya nini, usikurupuke kuingia kwenye sehemu ambayo si yako. Kila mwanadamu aliumbwa kwa kusudi la Mwenyezi Mungu. Upo kwa kusudi, basi hilo kusudi lako likazie, wekea mkazo, kuwa na moyo wa kujituma katika hilo na imani utafika. Mimi namaliza hivyo. College Athanse. Thank you.
Masanja Television, we do gospel.